E bwana, karibu sana ndani ya Asili Yetu TV na hii ni Star yako Kitaani Kwako, na siku ya leo niko katika maeneo fulani katikati ya mji wetu wa Njombe kuhakikisha kwamba nakuletea mastori haswa ya burudani, kusogezea masta wako wale ambao wanafanya vizuri zaidi katika mkoa wetu, hususan Tanzania nzima na hata nje ya nchi. Cha msingi ni kupata habari njema kuhusiana na burudani ambazo zinafanyika hapa Tanzania. Bwana, siku ya leo nimekusogezea star wako ambaye naamini kabisa kwamba utakwenda kuenjoy mastori hapa na pale, lakini ungana nami basi. Mnaitwa Mzee wa Tatu, nikiungana naye nyuma kamera tuko naye Anko G kwamba tunapata picha safi na mambo yanakwenda safi, lakini katika siku ya leo nakuletea mwamba huyu hapa ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa burudani. Shukrani na shavu kubwa kwenda kwa Ombolo Wine kutoka pale Dodoma ambao wanatupa shavu kuhakikisha kwamba stori zetu zinakuwa zinakwenda na kilainishi katika upande wa burudani hizi. Bwana, nikuletee mwamba huyu hapa. Mwamba, inakuwaje mkuu?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Nyama ni mwingi.
Bwana, kuna watu ambao hawajajua kwamba niko na nani siku ya leo katika upande wa star wetu kitaani kwako. Naomba ujitambulishe.
Nipende mimi, yani ubaki na mimi muda wote, na mimi wa the one in million. Oi, mimi naitwa B2K aka Star Beat Boy, hujakosea ukiniita Makambako Boy, Njombe Icon. Ai.
Yes, yeye anakwambia anaitwa B2K, ukipenda mwite Njombe Icon. Ni mnyama ambaye anafanya mambo mazuri, lakini pia anasababisha burudani na icon kubwa ambaye imetengenezewa mnara wake sijajua tutaujengea wapi, lakini kubwa zaidi naamini kwamba anafanya vizuri sana. Bwana, karibu sana katika kipindi chetu cha Star Wako Kitaani Kwako, na wewe leo ndio star wetu ndani ya kipindi chetu.
Ya, bana mimi nashukuru. Nashukuru kwanza, nashukuru kwa kuongea na watu wangu mtaani na nikiwa mimi ndo kama star wao, so nashukuru.
Ya. Bwana, ndo kwa mara ya kwanza tunafanya kipindi mimi na wewe, na kwa mara ya kwanza unaonekana ndani ya Asili Yetu TV. Karibu sana, lakini pia kubwa zaidi tunataka, kwa kuwa ndo mara ya kwanza tunafanya maongezi na wewe, tunapenda utupe kwanza uasilia wako. Tunapenda kujua mbali na B2K, jina lako halisi unaitwa nani mtu wangu?
Bana, mimi kwa majina naitwa Batwel Roita Kinyunyu maarufu kwa jina la B2K. Ni msanii wa Bongo Flava au kizazi kipya kutokea Makambako, mkoa wa Njombe. Nimezaliwa Makambako pale dispensary mwaka fulani na fulani na sasa hivi nina miaka fulani, so mimi ni mzaliwa kabisa wa mkoa wa Njombe na ni mwenyeji kabisa wa Njombe.
Lakini tunapenda kujua kwa shabiki ambaye ndo kwanza kwa mara ya kwanza anapata interview nzuri na wewe, anapenda kujua hii B2K imekuja kujaje?
Naitwa Batweli Roita Kinyunyu.
Yeah.
So nimechukua B kwenye Batweli, kwenye ba ya kwanza, alafu nimechukua kwenye ile tu nimechukua tu, alafu kwenye Kinyunyu nimechukua K.
B ndio. Okay.
Kwa jina langu halisi kabisa.
Kwa hiyo ni kifupi cha jina lako halisi. Bwana, wengi walikuwa wanajua maybe labda kwamba ni AKA ya mtaani kule kwamba imetengenezwa, lakini leo nafikiri we shabiki ambaye ndo kwa kwanza unaangalia kwamba unaona kabisa kwamba hili ni jina lake halisi ambaye amelitengeneza kulingana na jina lake ambalo lipo kwenye vyeti vyake vya kuzaliwa. Bwana, karibu. Tunataka sasa tuanze moja kwa moja mastori yetu ya burudani. Bwana, haswa mziki huo umeanza mwaka gani? Yani turudi kwenye burudani zaidi.
Mimi muziki kuhaso kabisa nimeanza 2011.
2011.
Moja, yes, yani hiyo kuhaso kabisa yani.
Yeah.
Nimeanza 2011. Lakini ile mziki serious kwamba sasa naingia studio kurekodi nyimbo nzuri, nifanye video nzuri 2014.
2014. Unaweza ukakumbuka nyimbo ambayo of course ambayo unaiona kwako kama vile ndo ilikuwa icon kwako, ni kwamba ndo ilikuleta rasmi kwa mashabiki na kukutambulisha kwamba sasa huyu ndio B2K ambaye Watanzania naye wakaipokea?
Okay, kwa sababu umesema Watanzania, kwa Watanzania maanake ni tunaendana mimi na wewe, umenielewa?
Tunaendana.
Yes, lakini kwa Makambako au mkoa wa Njombe na Kusini kiujumla, mimi nilikuwa na bahati, nyimbo yangu ya kwanza kabisa ile Unaweza ilifanya vizuri, nikaja nikafanya Dimaya ile kuna watu wanazali na upendo, ikaja pia ikaondoka kabisa. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao nilibahatika kufanya back to back toka naanza, na zote zikawa zinafanya kazi, zinafanya vizuri mtaani, lakini ambayo ilikuja ikaenda viral kabisa Tunaendana.
Tunaendana of course ni nyimbo ambaye ilienda mbali sana mpaka nje ya nchi na ilifanya vizuri. Uli Ulikuwa unawaza nini mpaka ukatengeneza nyimbo Tunaendana? Ni kweli ilikuwa kuna mtu mnaendana au ilikuwa ni idea tu ambayo ilikuja tu automatically kama msanii?
Kila kitu kipo hapo ndani yake. Lakini cha kwanza, unafanya muziki lazima pia uwaze wale ambao wanatakiwa kusikiliza mtaani wataupokeaje.
Yeah.
Unajua kwenye maisha bro, hakuna binadamu mkamilifu.
Ni kweli.
Na ukisema kila siku ukiwa na mpenzi wako akikukosea umwache, maana yake hautaweza kudumu na mwanamke yeyote au mwanaume yeyote kwenye hii nchi, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake.
Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa? Lakini kuna yule mtu ambaye anaweza kukukosea ukamrekebisha, ukamwambia expendi, hawezi kurudia tena kwa sababu anaona kabisa, oya huyu nimemcheat, lakini ameniambia oya hiki sio kitu nakipenda. Umenielewa? Kwa hiyo hawezi kurudia tena kwa sababu kwanza ataogopa. Umemfanyia kitu ambacho aliamini utamwacha, lakini haujamuacha. Umenielewa? So mimi story yangu ya kwenye Tunaendana ni kwamba mwanamke alinicheat, akaenda kwenda kwa watu wengine, akatulia huko, akafanya mambo yake, nikaja nikajua, lakini nikamwambia oya, haijalishi umefanya kitu gani chochote kile, lakini mimi na wewe tunaendana. So rudi home, stick home, mambo mengine yaendelee.
Yeah.
Yeah.
Bwana, nashukuru, lakini pia turudi, ndo upo umetoa Tunaendana, tayari mambo yakawa mazuri, ukapokelewa, lakini hatujajua kwamba ilikuwa kuna manyota ambao walikuwa wanafanya mziki ambao walikuvutia na kukushawishi kuingia kwenye sanaa, au ni wewe tu ulikuwa na kipaji chako yani automatically?
Kwanza ni kipaji changu mimi mwenyewe.
Ndio.
Lakini pia kipindi ambacho nafanya kipindi ambacho niko shule nilikuwa naimbaga sana nyimbo za kuna kundi fulani la kina Jocelyn wakajiita Wakali Kwanza wale.
Jocelyn Wakali Kwanza. Yeah.
Yes, Wakali Kwanza. Nilikuwa napenda sana muziki wao. Kipindi kile kuna watu walikuwa kama kina Sajna wale wanatokea, kuna watu kama akina Ben Pol walikuwa ma legend kitambo, akina Barnaba. Yaani mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana Bongo Flava, yani napenda ile pure Bongo Flava. So nilikuwa nawasikiliza sana, unaelewa? Ukiacha kipaji changu, lakini wale ni mashabiki zangu mpaka kesho, kwa sababu ni vitu ambavyo napenda muziki yao. Kusikiliza sasa hivi muziki wa Barnaba ambao walitoa labda mwaka 2000 mpaka sasa hivi una enjoy kwa sababu waliimba Bongo Flava ile lile. Ndio maana hata mimi kwenye muziki yangu ninayoimba ya Bongo Flava hata sasa hivi hapa nikisema ni perform Tunaendana, ni nyimbo ina miaka 7 nyuma, lakini watu wanaimba kama imetoka jana. Umenielewa? Kwa hiyo nguvu ya Bongo Flava au ya muziki mzuri ilinifanya niwapende wale jamaa.
Lakini of course katika upande wa nyimbo zako hususan naweza nikasema labda sasa hivi tu kama vile tune inaenda ikidrop, lakini kwa yule ambaye ameanza kufuatilia toka mwanzo, ukiangalia ile Tunaendana ilikuwa ina tune ya juu sana kiasi kwamba ikawa ni ngumu hata kwa watu wengine kukopi ile kitu.
Sahihi. Sasa
Ilikuweje? Ni kipaji au ilikuwa ni vipi pale?
iko hivi, mziki una kitu kinaitwa key.
Yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Niliimba vile kwa sababu ya key ambayo ilikuwa imepigwa kwenye beat. Kwa hiyo sasa hivi akitokea producer pia akapiga beat ya namna ile, nitaimba kama vile, kwa sababu nitaimba kwenye key ile, kwa sababu naweza pia kuimba kwenye ile key. Umenielewa? Yes.
Na ile ilikuwa ndo kama vile icon yako, yani utambulisho wako kwamba kwa mashabiki, lakini sasa hivi kama vile inaenda ina drop au ni age inavyoenda na mambo yanabadilika.
No. Haujanielewa.
Ndio.
Nimesema hivi, mziki una kitu kinaitwa key.
Kwa hiyo inategemea na producer anavyotengeneza key, kwamba akikutengenezea juu utaenda naye, ya chini okay, hapo nimpata.
Amepiga. Yes. Kwa hiyo key ya juu nitaimba ya juu, yes. Akipiga key ya chini nitaimba ya chini.
Okay, tuje kwamba mara baada ya hapo sasa Tunaendana, mambo yakaenda na mkaendana moja kwa moja na Watanzania wote upande kwenye burudani, kweli mkawa mmeendana.
Yeah.
Sasa mambo yakaanza kwenda vizuri, simu zikaita, show zikaonekana, lakini sasa wakati unaendana ni ulikuwa unategemea kufanya kazi na msanii gani ambaye ulikuwa unaona sasa unaweza mkaendana naye, ukiachana na mambo ya mapenzi?
Yeah.
Sasa msanii kwamba unajua unavyoanza mziki kwamba unasema sasa hapa tayari nimeshatoboa kwamba nikifanya sana mtu fulani, yani collab yangu itakuwa, yani mtu wa kwanza hiyo kumfikiria kwamba ukifanya naye collab itakuwa bonge la collab.
Kwa kipindi kile nilikuwa nafanya vizuri watu wengi na siwezi kumention kwa sababu mimi kwangu hii ni kazi.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Yes, itaonekana nilikuwa napenda mtu fulani kuliko mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo pia na kwa sababu tayari nishakuwa mzoefu kwenye industry, najua nini nikwambie. Kila mtu ana dream na kufanya kazi na mtu yote anayefanya vizuri. Kama ambavyo sasa hivi kuna watu wako mtaani wana dream kufanya kazi na dream ya kufanya kazi na mimi. Umenielewa?
Ndio, ndio, ndio.
Nilikuwa na dream ya kufanya kazi na watu wengi sana. Lakini nashukuru Mungu mambo yanabadilika, muziki unabadilika, mastaa wanabadilika, umenielewa? Yaani kila kitu kwa kifupi kwenye industry kinabadilika. Tunafanya kazi sasa hivi, nafanya kazi na mtu ambaye Naona kabisa nikifanya kazi naye ataniongezea watu, lakini yeye pia ataniongezea watu. Umenielewa? Yaani mimi nitamuongezea watu na yeye pia ataniongezea watu, au tutapata nyimbo nzuri ambayo itaenda mtaani na itafanya vizuri kama ambavyo umeona Vanilla. Vanilla sio kwamba alikuwa ni star mkubwa, umenielewa eh?
Yeah. Hapana.
Lakini ni fundi kweli kweli wa muziki. Umenielewa?
Ndio.
Nikasema mdogo wangu tufanye ngoma. Tumefanya ngoma na kweli imeitika sasa hivi mdogo wangu yule pale. Umenielewa? Yes. Kwa sababu niliona kwanza anajua ni fundi na tukifanya jambo anaondoka. Umenielewa? Na kwa hiyo tumefanya jambo tumeondoka wote kwa pamoja. Kwa hiyo tulifanya kitu ambacho kimetupa heshima wote kwenye nchi.
Yeah. Lakini pia nirudi kwenye upande wa production ya audio kwamba pamekuwa na uzoefu kwa wasanii wengi kwamba huwa wakipata producer ambao anaendana na tunasema kie au yani kwa mfano na mziki wake, kwamba kunakuwa na producer maalum ambaye ameshakutoa yule kidogo, unaona ukifanya naye inakuwa rahisi mziki wako kufika mbali.
Yeah. Na muziki wake pia.
Wewe hili linakuweje upande wako, unakuwa na producer maalum au wewe yoyote producer unafanya naye kazi?
Inategemea nataka kufanya muziki wa aina gani. Umenielewa?
Ndio.
Inategemea nataka kufanya muziki wa aina gani. Kama nataka kufanya muziki wa Bongo Flava najua kabisa nikimfuata Mafeeling ataua kabisa. Nataka kufanya mapiano najua kabisa nikienda kwa Estukizi anaua kabisa. Umenielewa? Nikitaka dance najua kabisa nikimfuata Mr. Titachi anaua kabisa. Kwa hiyo ni namna gani msanii akiwa na akili kwamba yeye anafanya muziki wa aina gani kwa muda huo na amfuate producer gani.
Ndio. No.
Hicho ndio kitu ambacho watu wengi waga wanakosea. Umenielewa? Mimi nikishaandika muziki wangu najua kabisa hii ni R&B namfuata Bob Maneke. Najua Maneke ana R&B anapiga kweli kweli. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni vile tu mtu anakuwa anataka kufanya muziki wa aina gani na anajua aende wapi.
Okay, na nashukuru kwa hilo. Nafikiri watu wengi watakuwa wameelewa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuangalia aina ya muziki unayofuata na aina producer kulingana na kazi zake anavyotoa, kwamba anakuwa anaweza zaidi kwenye upande upi. Okay, tumeenda tumepata nafasi tumefanya, lakini kubwa zaidi sasa kwamba matarajio au mategemeo, kwamba unategemea nini?
Mategemeo ya mtu yeyote ni kuwa mkubwa zaidi ya alivyo sasa hivi. Kwa hiyo mategemeo yangu pia ni kuwa mkubwa zaidi ya hapa nilipo sasa hivi, kwa sababu tayari nina makolabo mengi makubwa yako ndani. Umenielewa?
Pengine labda kuanzisha lebo yako maalum kwa ajili ya kuinua vijana ambao uko na.
Mimi lebo ninayo brother, lebo ina miaka sijui 6, inaitwa Starbit Record, ina wasanii watatu, ina Vesmile, ina Dice Voice, ina Shalma, na hao watu wote ukiingia YouTube wana numbers, wanafanya vizuri.
Okay.
Yes, ile Starbit Boy ninayosemaga ni lebo yangu, ni ya kwangu mwenyewe, yes.
Ni ya kwako mwenyewe. Na hilo mi upande wangu binafsi mimi nilikuwa sifahamu.
Basi.
Nashukuru kujua hilo pia, lakini unatumia vigezo gani kwa wasanii ambao labda wanataka kuungana katika lebo yako? Kwa sababu labda unaangalia wale wakubwa wenye uwezo, au labda unaangalia wale wa nyumbani zaidi unawapa kipaumbele, au pengine ni changamoto zipi ambayo unaziangalia zaidi afu unasema hivi ndio vigezo ambavyo unatumia wewe?
Ile ni biashara.
Yeah.
Muziki ni biashara.
Ndio.
Na mimi sasa hivi nimeshajua nifanye nini ili nipate muziki, nipate hela kwenye muziki. Umenielewa?
Yeah.
Siwezi kusema naangalia huyu nyumbani. Cha kwanza nitaangalia talent ya mtu. Nitaangalia talent, lakini pia nitaangalia nidhamu ya mtu na kujituma kwake, kwa sababu nikisema niangalie tu talent peke yake, kuna mtu mwingine anaweza kuwa na talent lakini hana heshima, hawezi kujituma.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo naangalia hivyo vitu vingi. Naangalia talent, naangalia heshima yake ipoje, naangalia upambanaji wake na uvumilivu wake. Kwa sababu unajua wasanii wale wengi ambao wako mtaani sasa hivi wanaamini mtu akija akitoa nyimbo moja anakuwa star. Umenielewa?
Yeah, hiyo ni kweli.
Kitu ambacho sio rahisi kutokea. Yaani sio rahisi kabisa kutokea. Umenielewa?
Yeah.
Mimi nimekwambia nimeanza kufanya muziki mwaka 2011. Nimeanza warau nyimbo yangu walau yani kusikilizwa Makambako na huu mkoa wa Njombe, yani walau baada ya miaka 4 mbele.
Ndio unakuja kupata angalau.
Walau yani sasa watu wa Njombe wanaanza kunijua. So wewe unatoka tu mtaani unasema nataka kuwa star, nifanye tu nyimbo moja niwe star. No, hiyo haiwezekani. Lazima pia mtu akubali kupambana na pia akubali kwamba kuna nyimbo ataachia itapendwa na mashabiki na kuna nyimbo ataachia haitapendwa na mashabiki. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo akishakuwa tu na akili hiyo, mfano mimi sasa hivi nikitoa nyimbo isipofanya vizuri, siwezi kuumia akili kwa sababu tayari nishaijua game inataka nini. Nitapambana kutafuta nyimbo nyingine nzuri nirudishie heshima mtaani.
Asante bwana, chukua hiyo kwamba umeambiwa kwamba mziki ni kazi ambayo inakwenda kwenye process, inakuwa hatua kwa hatua, kwamba haiwezekani ukafanya ngoma moja mbili tatu alafu unasema kwamba tayari unaweza kupata nafasi ya kuwa star au kupokelewa na mashabiki. No, changamoto zipo ambazo lazima upitie upande madaraja tofauti kwa lengo la kufikia mafanikio, na hilo ni kubwa zaidi. Na tunaongea na of course ni msanii mkubwa ambaye tayari anachotueleza Ni kwamba ameshakipitia na anajua kwamba alikuwa wapi na sasa hivi yuko wapi. Lakini turudi kwamba of course sasa hivi umeshakuwa ni icon ya Njombe na umekulia Makambako, umezaliwa Makambako, ulikuwa na wana wengi pale mtaani na nini, na kila mmoja alikuwa anakuwa na ndoto yake kwamba B2K ameshatoboa lazima atanikumbuka. Kwa hiyo ikafika mahali watu wengi wakawa na kuangalia zaidi, na of course panakuwa na lawama kwamba mwanangu ametoboa afu ni hizi lawama au hizi changamoto huwa unazichukuliaje?
Nadhani kwanza ukiona upati changamoto maana yake wewe haupigi hatua.
Yeah.
Yaani ukiona biashara yako unayofanya au kazi yako unayofanya haina kikwazo, maana yake wewe hamna hatua unayopiga. Umeelewa?
Yeah.
Yaani biashara yoyote au sehemu yoyote ambayo wewe unapiga hatua ni lazima iwe na kikwazo. Ikiwa na kikwazo unaona okay, kumbe ninachokifanya wanakiona. Kwangu mimi nashukuru Mungu. Wanangu ndo wale wale wanangu ambao niko nao mpaka kesho na naendelea kuishi nao vizuri, na bahati nzuri nikiwa Makambako mimi naitwa Batweli sio B2K tena. Umeelewa? Lakini nikitoka hapo brand inazingatiwa, hatuwezi kuonana ovyo wala hatuwezi kupiga story ovyo wala hatuwezi, unajua, yani biashara, misingi ya kibiashara inazingatiwa. So mimi binafsi of course lawama zipo, lakini kwangu mimi natake hizi kwa sababu ndio maisha na natakiwa yaendelee.
Mimi nashukuru kwamba lazima ukubali lawama ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu huwezi kumridhisha
kila mtu.
Hiyo ni maneno mazuri kabisa toka kwa B2K, anakuambia lawama pokea kwanza ili uweze maisha kuendeleza maisha yako mengine. Okay, tuje kwenye upande wa ngoma zako. Najua kwamba una ngoma nyingi sana kulingana na muda ambao umeshafanya mziki, of course, lakini tuje mpaka leo. Katika ngoma zako zote unaamini ngoma ipi ambaye we mwenyewe unaikubali zaidi kwamba umefanya vizuri zaidi kuliko zote? Yaani kuna ile ambayo unaikubali wewe, alafu kuna nyingine mashabiki wanaipokea zaidi mpaka kusema ah, sijategemea. Sasa mimi nataka unaikubali wewe.
Mimi ninayokubali haijatoka, ndio inaenda kutoka sasa hivi, ni collab.
Ina maana mpaka sasa hivi hamna ngoma ambayo umetoa.
Yaani hiyo haijatoka kabisa, ni collab pia, ni collab kubwa sana, inaitwa Nimekubali.
Nimekubali.
Yes, Nimekubali.
Na hiyo na wewe unaikubali zaidi.
Collab na mimi nimeikubali sana, yani haijatoka bado. So najua ikitoka nchi yote ya kwangu lazima itulie imsikize kijana kutoka Makambako.
Unaweza ukatuibia siri, tuibie siri kidogo, umefanya na nani?
Siwezi kusema nimefanya na nani, lakini watu wajue kwamba ni collab kubwa na ndio inaenda kutoka mwezi huu wa 10.
Mwezi huu wa 10, tutegemee kwenye tarehe ngapi hivi?
Yes. Au tarehe za katikati.
Ya katikati.
Yeah.
Basi tuonyeshe kidogo sababu naamini kwamba mambo yatakuwa vizuri ili tuendelee kuisubiri kwa
Oya nainua bango, I'm not single. Mkiniona na peace mbio na shuti wimbo tu. Na post Insta ama huko TikTok. Asante.
Bwana, hiyo ni ngoma ambayo tumeambiwa mapema kabisa mwezi wa 10. Mzigo utakuwa uko tayari hewani, lakini pia tutakuwa karibu na B2K ili kusogezea update zote ambazo zitakuwa zinatoka kwake. Lengo ni kuhakikisha kwamba burudani zote zinazotoka kwenye icon ya nyumbani basi inakuwa haikupiti pembeni, yani tunanyosha hivi. Na sisi kama Asili Yetu TV lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea burudani hizi moja kwa moja, usipate tio. Endelea tu kuwa pamoja nasi ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka kwa mastaa wako wote zaidi. Lengo ni kukuza burudani tunapokuwa ndani ya mkoa wetu na ikiwezekana hata nje yote, kwa msingi ya kuenjoy pamoja. E bwana, endelea kuwa nami, bado uko sana ndani ya Asili TV na hii ni
Na kuanza na moja. Hicho ndo kibaya. Yaani hicho ndo kibaya zaidi. Hata mimi wakati tunatoka huku, mimi kilichonisaidia ni kwamba tayari nimeshakuwa nimetengeneza creativity kubwa, nimeshakuwa na watu wengi wananipenda, wananikubali, umenielewa?
Yeah.
Na wananijua. Yaani kwa hiyo nilipokuwa nafika da, nilikuwa kila nikiingia studio kutana kina Zuchu kina nani, "Hey, wewe B2K. Ah, we noma wewe, nakujua wewe unaimba sana wewe. Unatokea Njombe huko," umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kwangu mimi ilikuwa inanitengenezea yani urahisi wa kufanya kazi, umenielewa?
Ikakupa unafuu kidogo.
Alafu kiacha hivyo mimi nina entertainment pale Makambako, umenielewa? Ya kuandaa shows sijui nini na mziki wangu ule wa kukodisha sijui nini. Kwa hiyo wasanii wote wakitoka Dar wakifika Makambako pia lazima wafanyie mziki wangu.
Wa kwako. Okay.
Umenielewa?
Kwa hiyo
Kwa hiyo ilikuwa inanitengenezea urahisi wa kujuana na wasanii wengi sana ambao wanakuja mkoa wa Njombe.
kwa ukafika Dar pakawa kama nyumbani tu, kwa sababu tayari umeshawekeza kule kwenye jamii.
Kwa hiyo pakawa kama nyumbani, yes. Yeah. Lakini kwa msanii ambaye anatoka huku sasa hivi anakuja Dar es Salaam kupambana, kimsingi game ni tough sana, na akifika kule anaanza na moja.
Haijalishi na nyimbo ngapi huko.
Hey bro, unaanza na moja na watu wanakufungia vioo. Yaani kabisa yani mtu mnaweza mkaa mpo kama hivi tunapiga story. Kesho brother nikikutafuta kwa kuomba interview ananiambia ah, una 200,000 hapo.
Hatari sana.
Na tulikuwa tunapiga story sehemu moja tunacheka tunaongea fresh nini. Kwa hiyo muziki bana, muziki uko tough bro, asikwambie mtu. Yaani muziki mimi ndo maana sometimes watu wanasema wasanii wanavimba. Acha wavimbe brother, wanapata tabu sana.
Asante sana. Umeambiwa kwamba bwana, mziki wa mikoani na Dar es Salaam ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo kwa wewe ambaye msanii ndo kwanza unaanza mziki wako au umefika kwenye stage fulani kwa huku mikoani, hakikisha unakaza buti. Sio kwamba ukienda Dar es Salaam ndio kwamba umemaliza. Ukifika kule unaanza upya, yani kila kitu kinakuwa kimeishia huku. Ukifika kule ndo kwanza unaanza kutambulishwa upya kwenye upande wa mziki. Na hayo ni maneno ya watu ambaye ni shuhuda ambaye alishafika na ameshakutana na mambo kama hayo na ameyaona. Kwa hiyo tukaze buti. Kuna baadhi ya wasanii hasa wa huku hususan sisi upande wa kama Asili Yetu TV, Unamwomba msanii mfanye naye labda interview, anakwambia mi siwezi, mi level yangu sasa hivi kubwa, yani wanaona kama vile bado sisi ni chombo cha entertainment ambacho ni kidogo sana.
Yeah.
Unawashauri nini hawa?
Cha kwanza hamna chombo cha habari ambacho kidogo.
Asante sana.
Cha kwanza, hicho cha kwanza. Kila chombo huwa kinakuwa kina coverage yake, sehemu yake. Ni lazima mtu aheshimu hilo brother. Yaani hilo ni lazima mtu aheshimu. Hamna chombo cha habari kidogo. Hapo nizingatiwe kwenye hayo maneno. Hamna chombo cha habari kidogo. Chombo chochote ambacho kinaweza kukaa kikakuposti Instagram, kikakuweka YouTube, watu wakakuangalia, ni sehemu unaishi milele hapo.
Ndio.
Yaani mimi nitakufa lakini kuna watu wataangalia hii interview. Umenielewa?
Hiyo ni kweli.
Wewe utakufa lakini kuna watu wataangalia hii interview. Bro, you have to respect. Yaani hamna chombo kidogo.
Bwana, umeambiwa hakuna chombo kidogo cha habari wala hakuna chombo kidogo kinachoendesha entertainment. Kitendo cha wewe kupata nafasi ya kufanya interview ina maana tayari ni kwamba umeingia kwenye rekodi nyingine tofauti ya maisha yako.
Yeah. Sahihi.
Bwana, hayo ni maneno kutoka kwa B2K. Bwana, nikuombe kitu kimoja kwamba mkoa wetu wa Njombe una wasanii wengi sana. Of course wako wa chini kabisa wanaoanza, wako wa kati na wako wengine wa juu, hata kama hawajatoboa lakini wana uwezo mkubwa.
Sahihi. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nataka nipate kutoka kwako wasanii gani ambaye unawaona kabisa hawa wakiwa serious wakikaza buti, bwana, tunapata kina B2K wengine tena kwa ajili ya kuboresha zaidi burudani ndani ya mkoa wetu. Naomba unitajie watano tu, tashukuru zaidi.
Oh, nitaanza na Togama Chanika, rapa kutoka pale Makambako.
Yeah. Ndio.
Lakini pia nitafuata na bidada anaitwa Shalma, ni msanii pia kutoka Starbit.
Shalma. Yeah.
Lakini pia nitafuata na bidada pia anaitwa Vesmile, ni msanii pia kutoka Starbit. Nitafuata pia na mdogo wangu mmoja anaitwa Snella, yuko hapa Njombe, Snella Classic.
Ndio.
Yes, nitafuata na mdogo wangu mmoja anaitwa Mogari, yuko hapa Njombe pia.
Mogari. Yeah.
Yeah, ni mmoja kati ya wasanii ambao wakipush, yani kwamba wakiingia mikono miwili bila kujali sehemu gani wataingia watadharaulika, sehemu gani wataingia watapita. Ni moja kati ya watu ambao tunatakiwa kujivunia sana mbeleni.
Asante sana.
Yeah.
Bwana, hiyo ni top 5 kutoka kwake B2K. Yeye amekutajia wasanii ambao wakikaza tunapata kina B2K wengine wengi, na hakika mkoa wetu utakuwa na mastaa wengi na burudani itaendelea kuwepo kabisa.
Yeah.
Bwana, ushauri wako kwa upcoming artist wa mwisho kabisa, wape neno.
Cha kwanza respect. Ukiacha kipaji chako, hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kwenye muziki. Yaani hapo tupilia mbali kipaji ulichonacho Mwenyezi Mungu amekupa. Cha kwanza respect. Cha pili kujituma.
Ndio.
Cha tatu hela.
Asante.
Nitakuwa muongo nikiwaambia kwamba wakiwa na kipaji watatoboa.
Bila pesa.
Aha, ni uongo.
Watafute pesa kwanza, kipaji kifuate.
Hapana. Lakini pia nitakuwa muongo nikiwaambia kwamba bila heshima, licha ya kuwa na kipaji kikubwa utatoboa. Ni uongo. Lakini pia nitakuwa muongo nikimwambia mtu bila kupambana na kupotezea changamoto atakazokuwa anazipata kwa dharau, kudharauliwa na baadhi ya watangazaji. Hilo ni lazima tulitokee. Umenielewa? Kwamba atatoboa. Sio kweli. Mimi nimewahi kupigwa makofi kwenye maisha yangu ya muziki nikiwa napambania ndoto zangu za kuwa B2K mimi ambaye sasa hivi nipo. Umenielewa? Sikuwahi kukata tamaa. Huwezi amini yule mtangazaji aliyenipiga hivi makofi mpaka sasa hivi ni rafiki yangu mno na ni msanii pia ananiomba collab sasa hivi. Umenielewa? Lakini ndo aliniambia siwezi kufanya muziki na nilipigwa makofi kwa sababu aliniomba hela nimpe. Nikawa sina.
Okay.
Na nilikuwa na maisha magumu sana. Nilikuwa na Nokia tochi ambayo kwa nyuma mfuniko haupo, yani ushapoteaga kitambo. Nikamwambia basi brother, nitoe tu kalaini. Nikupatia kaka simu wewe ukauza hata 3000.
Alikuomba pesa kwa ajili ya interview yake.
Yes, kwa ajili ya interview na apige nyimbo yangu redioni.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni moja kati ya mafunzo ambayo mimi binafsi sijawahi kuacha kuyasahau kwa sababu yananifanya nisikate tamaa kwenye maisha yangu.
Step nilionayo sio kubwa sana wala sio rahisi pia kuifikia. Lakini mimi nilipo bado pia sipapendi nilipo, yani sijaridhika na hapa nilipo. Mimi ninahitaji kuwa mkubwa zaidi zaidi ya hapa.
Asante sana. Bwana, hayo ni maneno ya B2K, anakwambia yeye bado alipo hajaridhika na anaamini kwamba atapata nafasi ya kuendelea kukua mkubwa zaidi ya hapa alipo.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru zaidi kwa kuungana pamoja na sisi ndani ya Asili Yetu TV.
Yeah.
Na hii ni Star wako Kitaani Kwako, na leo ndio ilikuwa star wetu. Tunashukuru sana mtu wangu.
Bana, shukrani. Oi, bana, mimi naitwa Star Beat Boy B2K mnyama kabisa. Nikwambie tu kitu kimoja. Ukiwa ni mwana Njombe, ukiwa mpenda burudani, mpenda entertainment na habari zote za mitaani na sehemu zote, usisahau kusubscribe Asili Yetu TV, turn on notification kwa sababu utakuwa wa kwanza kuangalia interview zao kali na watu wote na habari zote ambazo zinapatikana kwenye hii nchi. Oya, nikukumbushe tu mwanangu, usirudie, yani usisahau tena kusubscribe na kutana na notification. Sisi hatuna ubaya wala hatujawahi kuwa na shughuli ndogo. Mimi naitwa B2K aka Star Beat Boy, Makambako Boy, Njombe Icon, si ndio? Wewe uogopi?
Wewe uogopi? Hii ni Asili Yetu TV na hii tulikuwa kwenye kipindi cha Star Wako Kitaani Kwako, na leo tulikuwa naye B2K Mnyama. Bwana, asante sana kwa wote ambao tumeungana katika kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho. Mambo yalikuwa ni mazuri. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Kevo Mnyama akishirikiana naye Uncle G. Respect kwenu, mambo yamekwenda safi sana. Lakini shavu kubwa kwa Hombolo Wine, Mr. Ino Cent, endelea kugonga mwanangu. Tunasubiria Hombolo Wine rangi ya gold, tuendelee kuzipiga zaidi, maisha endelee yuko poa. Bwana, ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu. Paka majaliwa tena kipindi kingine tutakutana. Asante sana.